Kufuatia ajali ambazo zimekuwa zikishuhudiwa mara kwa mara, madereva wa magari ya masafa marefu wameandaa maombi maalum katika eneo la Maili Tisa kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Malaba. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu ni kwamba madereva hao pia wamelalamikia kuhangaishwa baada ya mamlaka ya usalama nchini NTSA kukosa kuwapa stakabadhi fulani ambayo ni muhimu kwa shughuli hiyo.
Ya Rabbi, tunakuomba linda hawa madereva hawa.
Ni maombi yaliyoongozwa na madhehebu mbalimbali na yaliyojumuisha madereva wa magari masafa marefu kwa kile wanasema ni kupata neema za Mungu za usafiri wanapokuwa barabarani. Ni maombi yaliyochochewa na ongezeko la ajali barabarani.
Angalia maajali yamezidi katika barabara, na unapoangalia ajali zenyewe unashindwa kwa nini zinatokea.
Afya tuko nazo.
Kwenye maombi hayo yaliyohudhuriwa pia na maafisa wa serikali, madereva hao pia walitakiwa kuzingatia sheria za barabarani ili kupunguza visa vya ajali na kuimarisha usalama barabarani.
Utaona vile hawa madriver saa ingine wanafanya mchezo kwa barabara, anakuja tu na kuchomoka, aangalie the surface of the road. Unaona mtu ana overtake kwa mlima, mtu ana overtake mahali iko bend ya barabara.
Wapita njia.
Hata hivyo, madereva hao walielezea masaibu ambayo huwakumba wakiwa barabarani na pia wanapokuwa katika mataifa ya kigeni.
NTSA walitoa mihuri ya madereva wa masafa marefu ATIC, muhuri ambao unamruhusu dereva kuendesha lori hili la masafa marefu. Sisi tumekuwa tukirenew leseni hata kabla NTSA haijakuja, tangu 2012 sisi NTSA waje walipata madereva wakirenew leseni.
Pale Chimei unakuta usiku wanakatiwa mapaipu za upepo na pale pale wanavamiwa, lakini unakuta katika ile uvamizi mara nyingi hakuna mtu mwenye anashikwa kwa sababu ya ile uvamizi. Unakuta ile makosa kwa sababu driver ameibiwa mzigo, inarudia driver, driver ndiye anawekwa ndani anafungwa.
Lakini nina imani tutapokuja kutana sisi wale watoto na wale mabibi wa wale ndugu zetu walikwenda mbele za haki, tukikusanyika watapata haki zao.
Maombi sawia yameratibiwa kufanyika eneo la Salgaa, kaunti ya Nakuru, ambako madereva wengi pia wameripotiwa kuhusika kwenye ajali na kupoteza maisha yao.
Hifadhi familia yao.
Gabriel Kudaka, NTV.